Timu ya jeshi la anga la Zambia ni moja kati ya mchezo mwingine mzuri, wakiwa na wenyewe wamejitosa kudhamini, na sasa timu zote mbili ndio zinatoka kule ndani, na matangazo haya yanapatikana pia kupitia UFM Radio kwa wasikilizaji wa Dodoma 101.7. Lakini ni timu ambayo imeweka rekodi na historia nzuri ya kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho. Tunakwenda kushuhudia kabumbu nzuri kabisa ya kuvutia. Ni michuano ambayo ni timu ambayo kikosi chao kama kawaida Kevin Omondi, hali kadhalika Joshua Onyango wanaikumbuka, ilicheza katika uwanja huu huu katika harakati zile za kufuzu hatua ya makundi. Charles ina hadhi ya kipekee kutokana na mabadiliko ya mifumo ya uendeshaji wa ligi na kalenda za ligi mbalimbali. Michuano hii hapo zamani ilikuwa ikishirikisha mabingwa wa mataifa ya nchi za Afrika Mashariki na Kati, lakini kwa sasa niseme tu imekuwa ni michezo ama michuano maalum ambapo wageni waalikwa kutoka maeneo mbalimbali wanaalikwa. Mimi ni Hassan Hemedi Mvula. Cheza mpira kule na kwenda huko, lakini goalkeeper Charles Kalumba anacheza wa Red Arrows. Wanaanzia nyuma, tengeneza tena shambulizi vizuri na wekwa kule, bado anacheza cheza tena kule, inajibiwa ile ngoma, kona kona. Ochieng Okothi, kilipigwa chuma kikali, goalkeeper Kevin Omondi akacheza mpira ule ukamtoka. Amefika mpira katika umiliki vizuri kabisa, anajaribu kucheza Sharif Silengo, anaiweka ndani kule, anajibiwa kwa kichwa, mpira unakwenda nje. Goal kick. Ni goal kick. Sharif Silengo ni moja kati ya watu hatari sana, alipiga kibaiskeli mpira ambao ulikwenda ukadondoshwa kwa kichwa, ndilo limeonekana kuleta msukosuko. Na mpira ni mapumziko. Kipenga cha Ahmed Arajiga, mwamuzi wa kimataifa wa Tanzania,
Half time.
inathibitisha kwamba zimekamilika dakika 45 za mchezo huu ambao ni mchezo wa pili kwa siku hii ya leo wa kundi B.
Gor Mahia 0, Red Arrows 0. Kipindi cha kwanza kimemalizika.
Karibu katika dakika 45 za pili, dakika 45 za kipindi cha pili, Gor Mahia dhidi ya Red Arrows. Mara hii sasa tunataraji kuona yale ambayo walimu wametoka kuyazungumza na kuyarekebisha. Mimi ni Hassan Hemedi Mvula, naendelea kukufahamisha. Alsan Diarra anaiweka kwenye njia kule, lakini mpira unakwenda nje, lakini goal kick. Goal kick. Joakim Mumba 0, Red Arrows 0. Dakika 68 na kula nguzo, vipimo vilikubali. Joakim Mumba vibaiskeli vingi alichanganya na moja kati ya mpira ambao almanusura ipatie bao timu yake ni huu ambao goalkeeper Kevin Omondi alikuwa akishuhudia kama vile mtu anashuhudia. Wanaingia kwenye nafasi nzuri, bado tengeneza tena huku, lakini bado ni hatari. Wanaandika bao la kwanza Red Arrows, na ndivyo ambavyo ilionekana dhahiri shahiri kwamba ni jambo la muda tu, ni jambo la kusubiri kuona namna ambavyo watakavyoweza kusherehekea bao, na hawa ndio staili ambayo wanakuja nayo Red Arrows, timu ya jeshi la anga la Zambia. Kwa namna yote ile ambayo walikuwa wanaonekana muda wao ulikuwa bado,
Goli kwa Red Arrows.
wanaandika bao la kwanza Red Arrows. James Chamanga, kipande cha baba, wanaendelea kusherehekea na katika hali ambayo kwa namna yoyote ile James Chamanga anaiweka tena maridadi kabisa jaribu kucheza, anachezewa madhambi Lawrence Ochieng na Ahmed Arajiga, namuonyesha kadi ya njano, lakini anachukuliwa hatua za kinidhamu mchezaji yule ni Ochieng Okothi, ameonyeshwa kadi ya njano, amecheza ndivyo sivyo.
Double substitution for Gor Mahia.
Alitumia sana nguvu katika harakati ya kuwania mpira ule. Boniface acheza mpira unakwenda huku. Haya, tengenezwa tena maridadi kabisa, anachezwa mpira huku, bado wanashindwa kuunganisha mpira ule. Wameotea mara moja, wakati kadi zilizotoka ni kadi mbili tu za njano kwa kila upande. Takwimu za mchezo ndani ya dakika 80. Wakati huo tayari mwamuzi anapuliza kipenga, yuko chini, yuko chini, kadi ya njano. Mpira umekwisha, dakika 90 zinamalizika. Mchezo wa pili wa kundi B
Full time, Gor Mahia 0, Red Arrows 1.
wa Dar Port Kagame Cup 2024, michuano inayozishirikisha timu kutoka katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati.
Mchezo umemalizika, Gor Mahia 0, Red Arrows 1.
Gor Mahia 0, Red Arrows 1.